Tunasoma katika hadidu rejea. Alisema yeye si mzuri wa Kiarabu.
Nimegusia sio mjuzi wa Kiarabu.
Nukta muhimu sana, yeye si mzuri wa Kiarabu. Qur'ani aliyokuwa anatusomea ni lugha ya Kiarabu, kwa maana anakiri hayuko sawa. Hebu twende katika surati Bani Israil aya nambari 36. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kafa yakfu, hii ni kafa yakfu. Usijitie uhodari, usijitie uhodari kwa kitu chochote usicho na ujuzi nacho. Kwa nini Mungu anakataza watu wasijitie uhodari? Wanahyu yaktadhi fasada almalhiyi anhu, ni masala kisheria. Sasa ikiwa Mungu anakataza kutakuwa kuna sababu, na sababu ni nini? Inna sam'a, moja, sikio lako, walbasara, pili, jicho lako, walfuada, tatu, moyo wako, kullu ulaika kana anhu mas'ula. Siku ya Kiyama vitakuja kuhojiwa, kwa nini ulijitia kujua hali ya kuwa hujui? Anatuambia si mzuri. Inakuwa kwa hiyo maana yake Mwenyezi Mungu anamkabidhi.